Hivi wanachama waliogombea kwa mkoa wetu wa Pwani nafasi za jimbo na nafasi za viti maalum, wanachama 221 wamejitokeza kuanzia jana na leo kama mchanganuo ufuatavyo. Wanachama walioomba kugombea ubunge Kibaha mjini wamejitokeza wanachama 39. Wanachama wa CCM waliojitokeza kugombea ubunge wilaya ya Kibiti wako 11. Wanachama walioomba kugombea ubunge Kisarawe wako 4. Wanachama walioomba kugombea ubunge kwa jimbo la Rufiji wako 26. Wanachama walioomba kugombea ubunge wilaya ya Mafia wako 7. Wanachama waliogombea ubunge jimbo la Mkuranga wako 8.
Lengo langu la kuchukua fomu hii ni kugombea nafasi ya uwakilishi kwa wafanyakazi wote, lakini pia kusimama kwa niaba ya wanawake na watumishi kwa ujumla, kwa lengo la kuwasemea au kusimama kwa niaba yao, kuwakilisha wanawake kwa ujumla, lakini pia kuwasemea wanawake katika nyanja mbalimbali za kazi na nyanja za kiuchumi na kijamii.
Tunaomba pia, naomba ushirikiano. Mimi kama mwanamke nimeonyesha nia, basi na wanawake wenzangu wajitokeze kwa wingi, na serikali na Chama cha Mapinduzi, ili uchaguzi uwe wa haki, kila mtu aipate nafasi, sio kwamba wameshakaa wengine miaka 10 wanaonekana wale wale. Safari hii tubadilishe, tuweke vijana, na tunapoanza sisi, kwa sababu ni wageni, tutakuwa na nafasi kubwa ya kuendelea kujifunza na kukijua chama zaidi. Ina maana tukiendelea kupewa nafasi za nyuma, hatutajua chama kina manufaa gani wala chama kina malengo.
Kipaumbele changu nafikiri ni kusisitiza kutekeleza swala la elimu kwa vijana na kusimamia sera ya ilani bure ambayo inatekelezwa na Mheshimiwa Rais wangu. Nitaisimamia ndani ya jimbo langu la Kibaha mjini.
Nikushukuru sana.
Asante. Kwa hiyo mimi kama kijana nimeona nina uwezo, nina nia na nimeuthubutu kwa sababu ni mtu kutoka Kibaha, naamini changamoto za watu wa Kibaha nazifahamu na nina uwezo wa kuzitenda kwa vitendo kama anavyotekeleza mheshimiwa wangu. Kwa hiyo nitatekeleza ilani ya chama ndani ya jimbo langu kwa vitendo kama anavyofanya mheshimiwa wangu Rais Magufuli. Asanteni sana.
Kwanza kabisa tuangalie upande wa maendeleo katika mafungu ambayo yanakuja katika wilaya yetu ya Kibaha. Maendeleo yapo nyuma sana. Sehemu nyingi tukiangalia feeder roads ambazo ziko kweli haziko vizuri, kuna makalavati yamewekwa sehemu ni muda mrefu hajatumika.
Baadhi ya wakulima wengi especially katika mkoa wetu wa Pwani, unakuta kwamba hawana elimu ya kutosha kuhusiana kwamba wafanye nini ili waweze kuweza kufanya kilimo cha kisasa.